Mkufi amefufuka. Hii ni kifuli ya mkufi. Mkufi. Kumbe hata wewe uliona, kumbe ulikuwa umekufa na umefufuka. Lakini watu wangu, mimi hapa nataka tuzungumze kinagaubaga taratibu tuweze kuelewana. Manake yale mambo ambayo nilikuwa nawaambia, angalia ndio haya sasa yametokea and everything kiko vile vile nilikuwa nawaambia. OCS alikuwa amefanya uongo. OCS alikuwa na mipango yake amepanga, na alikuwa anataka pili ilikuwa ni moja. Vile nilikuwa nimeshawaambia, that was the very deal. Lakini anadanganya muongo. Eti aliwatumia pesa ya ongo. Eti walikuja kukura ongo. Ashindwe huyo. Mjinga mrongo. Tulishamuelewa kila kitu. Na alikuwa amemtumia yule Katana mrongo yule ili akuje kumuhonga Officer Dennis. Actually that was the plan ya yule OCS, huyu OCS mwenye sahi anaongea hapo juu ya nyumba, na ukiangalia vizuri hiyo nyumba inakaa kama ile yenye mahali chorea walikuwa hapo na Bravo siku fulani. Hey. Alafu sasa amekuja kudanganya eti walichukua hiyo hongo. Hakuna kitu walipewa. Watu wangu, hata kama mmecomment wengine wamesema uongo uongo, wengine mmesema eti Dennis must go. That's a dream. Dennis hakubeba hongo yoyote. Yule ni kababa wetu. I'm telling you. Huyu OCS kumbe hata yeye alikuwa anajua ameshakuwa mkufi. Huyu mtu anakaa kukufa ya ukweli. Mkufi lazima aende akutane na wakufi wenzake. Acha kusumbua hapa. Manake chenye anaongea hapa we don't even understand kile chenye anaongea. Ni ujinga tu amekuja kuongea tu hapa. Eti aliwapea ongo. Ili sasa, you know my friends, wacha niwaambie hapa kile kitu chenye anataka kufanya. Maana ile deal yenye alikuwa amepanga wakiwa na yule Katana iligonga mwamba. Hata yeye mwenyewe akachua mpaka anamuambia kumbe hata wewe ulishindwa kufungua hata pingu. Exactly. Pingu yenyewe kufungua senior Dave kwa pingu hivi ilimshinda Katana. Maana Katana si polisi. Katana it is the first time anaona pingu. Hata kufungua kukamshinda. Hiyo ilikuwa ni evidence kabisa ya kuonyesha how the situation was. Na kuonyesha Katana alikuwa ni mpika chapati. Na sometimes ni waiter. Hiyo ndio kazi yake. Na si eti ako kwa hoteli kubwa anaweza akaringa akasema mimi niko sawa ama niko vipi. Nothing like that. Yule ni mpika chapati kwa kibanda. Yule ni waiter. Anaachiliwanga kwa hoteli. Sasa deal yenye niliwaambia sitaki kurudia, ilikuwa ni hivyo. Kama hukuangalia hizo video zangu za kutoka hapo nyuma, unaweza ukaangalia the deal how it was mpaka ikuje kumpeleka Senior Dave Somalia. That was the deal. Lakini ilipotipuka kutoka kule, sasa tena ameibadilisha. Ameanza kuongea kwa simu akisema anaongea na Katana, sasa akimwambia eti kila mtu wenye walikuwa hapo walipewa hongo mia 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 mia, ndio sijui mia anamaanisha 100,000, anamaanisha shilingi 100. That is a very awkward person. Eti mia mia sijui mia mbili mia mbili uwarambize. Let me tell you my people, OCS yeye alichanambuka, alitoroka wakati kulikaa kumewaka, kumekaa kubaya. OCS akatoroka. Yule OCS mwenye alikuwa kwa hiyo police station, mwenye walielewana na huyu OCS mwenzake, wakatafuta, nataka unishike vizuri, wakatafuta Katana ambaye ni waiter, mpika chapati, wakamleta hapo akuje kuhandle akina DCI Fred, kuwa yeye ndiye mwenye ameachwa hapo na OCS. Ilikuwa ni deal. Yule OCS mwenye alikuwa na huyu mwenye anaongea hapa sasa juu ya ghorofa, yeye amechana mbuga, amerudi kwao Somalia. That is the fact. Ametoroka. Na kama walikuwa kweli ni mtu mzuri, hangetoroka.
Alafu huyu sasa, huyu OCS, huyu wa Nairobi, yeye naye ametorokea. Sasa ile simu yenye amepiga ni wanataka kusema eti DCI Fred na ofisa Dennis walipewa hongo na wakaipeleka. Ndio sasa hiyo kesi aanze tena kesi ingine upya kwa hawa maofisa. Manake kile kitu ambacho huyu OCS hataki, Kipnyash, kile chenye Kipnyash hataki ni kuona DCI Fred wakiwa karibu na Senior Dave. Na venye amekuja kugundua Officer Dennis is also devoted, is also very keen in whatever thing ambayo anafanya. Sasa pia ana make sure asimuone Officer Dennis, asimuone DCI Fred wakiwa in between this case. Manake unaelewa yale yenye OCS huyu amefanya ni mambo mingi sana. Na hata kama anasema eti sijui wananchi walikuwa wamemusema Senior Dave ameua, hawakumtaka, hata nilimsaidia. Kwani kati ya Senior Dave, hata kama ingewezekana Senior Dave ameua wale watu ambao anaclaim kiukweli, kati ya OCS na Senior Dave, nani ameua watu wengi? Nani ameua watu vifo vyenye havina, yani vifo vyenye havina msingi, yani just killing ni nani? Kuanzia wakati alikuwa anauza sperms za watu, ndio huyo ametoka hapo ameanza kuuza kidney za watu. Watoto wamekatwakatwa, miili inapatikana Mto Yala. Ile miili yote inapatikana huko, serikali inakaa kutoka kila wakati, kila wakati OCS anahusika. Halafu saa hii ndio huyo hii. Mimi unajua nasikianga hata nikipata mtu kama huyo, mimi sitaanza kufuata sheria eti sijui tuende wapi tufanye nini. Huyo mtu ni wa kumalizia. Huyo mtu ni wa kumalizwa. Acha hii yenye anasema eti mpaka nikawekwa kwa sanduku nikaambiwa nimekufa sijui nini. Mkufi utakufa. Huyu ni mtu wa kusumbua tu. Ni mtu wa kusumbua. Yes, saa hii watu wangu, Senior Dave bondi italipwa. Atatoka huko Lamu. Niambie, how will Senior Dave come to stay in Nairobi? OCS akiwa yuko. OCS bado akiwa yuko na anatawala na anaongea hivyo. Yeye sasa amepata pia ushujaa wa kutengeneza video kama Bravo na kutuma. How will that be? You know, kuna mambo mengine mimi najaribu kufikiria, naona they don't make sense. That is why mimi nilikuwa nasema kuna mahali inafika, hata kama ni sheria unapewa mkononi, you finish the person na mambo mengine yanasonga mbele. Badala ya kusema no, si vizuri kuua Dennis. Dennis sasa utatuweka kwa shida. Ni huyo mtu, kill that person, hata kama si sheria. We endelea tu kutafuta that you are looking for an evidence ya kumuarrest OCS. Utakuja kupata lini evidence ya kumuarrest OCS? OCS would be finished in any way. Ndio mambo mengine yaendelee, lakini bado kama yuko hakuna mambo yataendelea. Maana yeye na Bravo ni kimoja, yeye na OCPD ni kimoja. Sasa utaanzia wapi? Utamuarrest, yes, utampeleka wapi? Hiyo ndio kitu mbaya sasa. That is the very bad, the bad side of this. Haya ndio huyu sasa ameanza kusema amefungulia Anita tena kesi ingine. So we are going to stay here. Tusaidie Senior Dave iishe. Turudi tuanze kusaidia Anita. Tukimaliza aweke tena mwingine. What is that? Huyu mtu should be killed. Aishe. Kama ni hivyo, tuendae ile maandamano yetu. Tuende mpaka huko kwake, tuchome kila kitu, ndiye atafurahi. That is what we are going to do. Mkufi na akufe vizuri. Na akufe vizuri. I'm telling you this, my friends. Huyu Mkufi ni akufe vizuri. Okay.